Nchi zenye vita, udikteta, mapinduzi ya kijeshi ya kujirudia, nchi zenye umasikini, ukame na njaa. Katika nchi hizo watu wake wamepoteza tumaini la maisha.
Death is life.
Iyadoo dadkii ay wada dhinteen oo dhiig u baahan.
And life.
Ni hatua ya mwisho kabisa mwanadamu kupakimbia nyumbani kwenda katika taifa asilolijua, kwenda kutafuta maisha. Lakini ni hatua ya lazima kwenye kuitafuta nusura katika maisha ambayo yamepoteza tumaini la uhai.
There are old legends that talk of the place.
Huko tunakokimbilia wameweka katazo, hawataki sisi kuingia. Kwa hivyo inatulazimu kufanya safari za uharamia. Kule huwa tunapita katika njia ambazo ni za panya, njia za hatari, njia za kifo. Askari wala rushwa, usipowapa hongo wanakuua, ama ujambazi wa waasi walioko huko jangwani, ama dhulma za wasafirishaji haramu ambao huongeza bei kila siku, na ukikosa cha kuwaongezea kukuacha jangwani wakakutelekeza ufe kwa kiu na njaa, ama uchovu mkubwa wa kutembea miezi kwa miezi pasipo chakula cha uhakika na maji ya uhakika. Katika jangwa la mauti, jangwa la Sahara, pamekufa maelfu ya wenzetu. Katika kina cha bahari ya Mediterania, napo mawimbi ya kifo yamewameza maelfu ya wenzetu. Leo tunaisimulia hadithi ya wanyonge, hadithi ya wazamiaji kutoka Afrika ambao huyaweka rehani maisha yao, hujitoa kafara, kufanya safari ambazo ni za bahati nasibu kuitafuta Ulaya, safari ambazo wengi kati yao huishia kwenye kifo. Ni wachache mno wanaofika nchi ya ahadi kwa mafanikio.
The Storybook.
Maisha ni safari ya mateso. Wapo watu miongoni mwetu ambao tumaini la maisha ya furaha halipo kabisa. Pakulala hawana, cha kukivaa hawana, wakiumwa pa kutibiwa hawana, na hata cha kukila kila uchwao pia hawana. Faraja yoyote ile ya maisha kwao haipo. Mbali na kifo, maradhi, ulemavu, kesi na kufungwa, umaskini ni adha nyingine ya mateso makubwa, pengine yasiyovumilika kwa mwanadamu. Ni kawaida huku Afrika, hasa vijana wakiwa na ugumu wa maisha wa kukatisha tamaa, imani yao ni kwamba wakimbie nchi hizi zetu za Afrika wakiamini umaskini uko hapa. Imani yao ni kwenda nchi za kitajiri. Hapa Tanzania vijana hukimbilia sana Afrika ya Kusini, wenyewe hupaita Sauzi. Lakini nchi zenye vita na uchumi uliokufa kabisa, kwa wananchi inapofikia swala la kuzamia ughaibuni, si kwamba huwa ni jambo la vijana tu, bali familia nzima hujikusanya mara nyingine na kuamua kukimbilia nchi za Ulaya. Safari hizi za kuzamia mataifa mengine kama zile za kukimbilia hayo mataifa ya Ulaya huwa ni safari ambazo ni za kinyume cha utaratibu wa safari za nje ya nchi. Ni safari za kinyume cha sheria. Kikawaida hawa watu wanaozamia hutumia njia za panya kupenya penya kiujanja mkubwa mpaka kuingia hayo mataifa wanayoyakimbilia. Hizi njia za panya wanazozitumia huwa ni njia za hatari kubwa sana na mateso makali, na si mara zote huwa wanafanikiwa. Na inapotokea wakakamatwa, hatima yao huwa ni mbaya sana. Hawa wazamiaji duniani hutambulika kwa jina maarufu la Kiingereza illegal immigrants, yaani kwa Kiswahili wahamiaji haramu. Wanaitwa wahamiaji haramu kwa sababu hawafuati sheria za kuingia kwenye mataifa ya watu huko wanakokwenda. Hufanya safari zao kinyume cha sheria kama nilivyosema awali. Wahamiaji haramu huwa hawafuati sheria zilizowekwa kitaifa, yaani sheria za nchi zao za asili wanazotokea, na huwa hawafuati sheria za kimataifa, yaani sheria za nchi anazopita katika safari yake na nchi anayokwenda aliyolenga aende akaishi huko. Kwa mfano, huwa wanasafiri pasipokuwa na passport, yaani hati ya kusafiria, na pia wanasafiri bila ya visa, yaani kibali cha kuingia taifa la watu na kuishi kwa muda fulani huko na kufanya kazi. Safari za wahamiaji haramu kwenda Ulaya zilianza kubainika na kuzungumzwa mwaka wa 1965 baada ya mataifa mengi ya Afrika kupata uhuru. Ila kwa kipindi hiko haikuonekana kuwa ni tatizo kubwa kwa sababu kuu mbili. Moja, uchache wa wahamiaji haramu ambao walikuwa wakitokea mataifa ya Afrika ya Kaskazini, hasa nchi za Morocco, Algeria na Tunisia. Waarabu hao toka nchi hizo za Afrika wengi walikuwa wakizamia kwenda mataifa ya Ufaransa, Uholanzi, Ubelgiji na Ujerumani. Hili halikutazamwa kama tatizo serious kwa wakati huo, kwa sababu walikuwa ni wachache mno wanaofanya huo uzamiaji. Hawakujua ndio inapandwa mbegu itakayosumbua baadaye. Pili, halikutazamwa kama tatizo kubwa kwa sababu nchi za Ulaya kipindi hiko zilikuwa na uhitaji mkubwa wa wafanyakazi wenye ujuzi mdogo, na Afrika ilionekana ndiyo sehemu yenye wafanyakazi wengi wa aina hiyo na pia wa gharama ya chini sana. Kwa hiyo ilikuwa inaleta faida kubwa kwa wanaowatumia wazamiaji toka Afrika kwenda kufanya kazi katika viwanda, mashamba yao na hata majumbani mwao. Hivyo kwa sababu hizo mbili ikapelekea hiyo miaka ya 60 mataifa ya Ulaya kuwa na wepesi wa kuwapokea wahamiaji haramu kutoka Afrika na kuwatumia vilivyo kama nguvu kazi, na ili wasirudi makwao baada ya kujitengenezea kiasi kikubwa cha fedha cha kuweza kujitegemea, wakawa wanaruhusiwa kuzihamishia familia zao ziende huko Ulaya, waende wakaishi nazo. Miaka ikasonga kwa namna hiyo mpaka ilipofika miaka 1980, wahamiaji haramu wa kutokea Afrika ya Kaskazini wakapanua wigo wa mataifa ya kwenda kuzamia. Sasa kwenye mkeka wao wakaongeza mataifa mawili, taifa la Hispania na taifa la Italia. Huko nako kulikuwa na ajira nyingi za kazi zisizohitaji ujuzi. Muhimu tu uwe na nguvu na ukubali mshahara kidogo. Na huko nako Hispania na Italia nako wakawa wanapokewa vizuri. Miaka michache mbele, ikiwa ni mwanzoni mwa miaka 1990, Hispania na Italia ikaanza kuona wahamiaji haramu ni tatizo kutokana na mambo makuu mawili ambayo: moja, kuongezeka kwa wahamiaji haramu na kuwa wengi sana kiasi wakazidi kupitiliza ile idadi wanayohitajika kufanya kazi viwandani, mashambani na majumbani. Ikumbukwe pia wale ambao waliruhusiwa kuhamishia familia zao huko Ulaya, nao sasa wakawa wanazaliana kwelikweli kwa wingi. Na mnawajua Waarabu kwenye swala la uzazi wabandika bandua, basi hapo wazungu wakaanza kupata hofu. Mbili, ijulikane Italia na Hispania ndio mataifa yanayotumika zaidi na wahamiaji haramu kama njia kuu za kuingilia Ulaya, kutokana na mataifa hayo kuwa na ukaribu zaidi wa kijiografia na mataifa ya Afrika ya Kaskazini. Sasa shida ikaja, Italia na Hispania mwanzo waliona hapo kwao wale wahamiaji haramu wanapita tu, ila sasa wengine wameanza kuwa wanabaki hapo hapo na kutaka kufanya kazi hapo na kuishi hapo. Mwanzoni hawakuona shida sababu walikuwa wachache tu wanaosalia na kukaa pale kwao, ila sasa wimbi la ongezeko lao ni kubwa sana na inaanza kutia shaka. Sasa Hispania na Italia wakaamua kuchukua hatua kadhaa za kukabiliana na janga hili jipya kwa wakati huo, miaka ya 80. Cha kwanza kabisa wakaweka msisitizo, huwezi kuingia nchini kwao na kuishi bila ya kuwa na visa, tofauti na ilivyokuwa zamani. Sasa ikawa ili ufanye kazi na kuishi nchini mwao, ili kupasa wewe mgeni uwe na visa, kibali cha kuishi na kufanya kazi. Hii ilitegemewa kuwa suluhisho, lakini ndiyo ikapelekea tatizo kuwa kubwa zaidi ya ilivyotegemewa, na ndicho tunachokishuhudia mpaka hii leo, karne ya 21. Je, ni kipi hicho tunachokiona leo katika hili jambo la wahamiaji haramu?
The Storybook.
Tangu mataifa ya Ulaya yalipoanza kuweka msisitizo kwenye utaratibu rasmi wa vibali vya kuingia nchini mwao, kuishi na kufanya kazi huko Ulaya, sasa janga la kwanza lililozaliwa, watu wenye roho ngumu wakaona fursa, wao wakaamua kuunda ulioitwa mtandao wa usafirishaji haramu. Kwa vile sasa safari za kutoka Afrika Kaskazini kuzamia kinyemela kwenda Ulaya zimekuwa ngumu, wakaibuka watu ambao wao wakatengeneza namna ya kukuingiza Ulaya katika njia zisizo rasmi na utafika bila ya kuwa na hiyo visa. Wenyewe wanakuahidi na kukuhakikishia mteja wao kuwa pamoja na ugumu wote uliowekwa na wazungu, ila kwa kupitia wao utafika Ulaya bila ya kujalisha vizingiti vigumu vyote vilivyoko mbele. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya wewe kama mteja ni kulipa kiasi fulani cha fedha, alafu kazi nzima ya kukufikisha Ulaya inabaki kuwa juu yao. Na kwa sababu kuingia huko Ulaya imeshakuwa ngumu, basi wenye ndoto ya kwenda huko wakawa hawana budi isipokuwa ni kulipa na kuwatumia hawa mtandao wa usafirishaji haramu. Watu walilipa bila kujali hatari ya kudhulumiwa na mengineyo. Fahamu, mitandao ya usafirishaji haramu inaingiza sio chini ya dola za Kimarekani bilioni 1 kwa mwaka. Mfano, kwa mwaka wa 2015 waliweka rekodi ya kuingiza dola za Kimarekani bilioni 5 mpaka bilioni 6, ambayo kwa thamani ya fedha za sasa hivi ni sawa na zaidi ya bilioni 8 za Kimarekani, ambayo ukiileta kwa shilingi za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 20. Wahuni fulani walijitengenezea hayo mabilioni mwaka huo wa 2015 na kusafirisha wahamiaji haramu kuwapeleka Ulaya kinyemela, kinyume na utaratibu huo. Mwaka wa 2015 ndio mwaka unaoshikilia rekodi ya wahamiaji haramu wengi zaidi kutokea Afrika kuzamia kwenda Ulaya. Takwimu hizo hazishangazi sana pale unapojua kiasi wanachotoza kwa kila mhamiaji haramu mmoja. Hawa wasafirishaji wanatoza kati ya dola za Kimarekani 1,000 mpaka 10,000. Yaani maana yake kwa lugha rahisi ni kama milioni 2 za Kitanzania hadi milioni 20 hivi kufanya safari ya kwenda huko Ulaya. Kutofautiana huku kwa bei kunatokana na sababu kuu nne. Ya kwanza, uhitaji wa wahamiaji haramu wakati huo. Ikiwa uhitaji ni mkubwa, yaani kwa kipindi hiko wateja ni wengi, basi wanapandisha bei ili wapate faida zaidi kama ilivyo kawaida ya wafanyabiashara. Na hapa inaweza hata kuvuka kima cha juu, yaani kuna wakati huwa wanatoza hata zaidi ya hiyo dola 10,000. Sababu ya pili ya kupishana kwa bei, wahamiaji haramu husika wanatokea umbali gani? Umbali kutoka nchi yako na umbali wa unakokwenda ndio husababisha bei kuongezeka au kupungua. Tatu, ni njia gani wahamiaji hao haramu watapitishwa hadi kufika Ulaya? Kama njia mnayolazimika kutumia inakuwa na vikwazo vingi zaidi na ugumu zaidi, basi ndio gharama zaidi zitakuwa kubwa. Mfano, kama mnapita njia ambayo kuna maeneo yenye vita au maeneo yenye mipaka ya ulinzi mkali, basi ndio gharama itakuwa juu zaidi. Na nne, ni mtandao upi wa wasafirishaji haramu ambao umechagua ndio wakusafirishe kukupeleka Ulaya? Mitandao ya wasafirishaji haramu iko mingi sana na kila mmoja una gharama zake kulingana na huduma watakazokupa unapokuwa njiani. Kuna wengine hawakupi maji wala chakula, wala wakikufikisha kwenye vituo vya kupumzika katika miji fulani hawakutafutii pa kulala. Na kuna wengine wanakupa maji, chakula na hata ukifika wanakupa pa kulala. Kwa hivyo mtandao wa usafirishaji haramu unaotoa huduma hizo za ziada unakuwa na gharama zaidi, kwa maana mitandao mingine haina huduma yoyote ile. Mkiwa njiani hawakupi chochote, hivyo wanatoza hela ndogo. Baada ya kuwa uzamiaji ni jambo lililozoeleka kule mataifa ya Afrika ya Kaskazini, basi na Afrika yote habari zikaanza kusambaa kuwa ukizamia kwenda Ulaya huko ndiyo kuna mafanikio ya maisha. Habari zikafika katika mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara, zikawafikia sasa Waafrika weusi. Inaposemwa mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara, maana yake ni eneo lote la bara la Afrika ambalo liko upande wa kusini mwa jangwa la Sahara. Na tafsiri rahisi zaidi ni mataifa yote ya Kiafrika kasoro yale yanayopatikana kaskazini mwa Afrika.
Basi kabla ya miaka ya 1990, wahamiaji haramu kutoka Afrika kuelekea Ulaya, wengi wao walikuwa ni kutoka Afrika ya Kaskazini. Ni wachache sana walikuwa wa upande wa kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa baada ya kuzuka kwa biashara ya mitandao ya usafirishaji haramu, ikapelekea kuzaliwa kwa mawakala katika nchi mbalimbali za kusini mwa Sahara. Mawakala hawa walikuwa na kazi ya kutafuta wateja kwa kuwashawishi wazamie kwenda Ulaya. Huko ndio kuna mafanikio na starehe zote za dunia hii. Mawakala hawa walikuwa wakilenga zaidi zile nchi zenye changamoto nyingi. Huko ndio walijua watapata wateja zaidi wanaotaka kukimbia nchi zao. Mfano, nchi zilizokuwa na vita au nchi zenye utawala wa kidikteta au zile zenye majanga ya asili kama ukame na njaa kali. Huko ndio walikuwa wakipatikana wateja zaidi wanaotaka kulipa pesa wasafirishwe wapelekwe Ulaya, wakatupwe huko watafute maisha. Nchi kama hizo ilikuwa ni rahisi zaidi kuwashawishi raia wake wazikimbie na kwenda Ulaya kutafuta mafanikio ya kimaisha. Teknolojia ikazidi kukua duniani na sasa kukazaliwa mitandao ya kijamii. Habari hizi zikazidi kusambaa kama moto nyikani, na wengi zaidi miongoni mwa watu wa Afrika wakaamini kuwa njia ya mkato ya utajiri iko kwenye kuzamia kwenda Ulaya. Kazi kubwa ya propaganda ya kuwashawishi watu kuzamia ilifanywa na wale mawakala wa usafirishaji haramu. Kwa hivyo ongezeko la wahamiaji haramu zilitokana na sababu kuu kadhaa. Ya kwanza ilikuwa ni hiyo kuzuka kwa mitandao ya usafirishaji haramu, na sababu ya pili ikawa ni mkumbo wa mataifa ya kusini mwa Sahara nao kuanza kutaka kuzamia kwenda Ulaya. Sababu ya tatu ya ongezeko la wahamiaji haramu ikawa ni kuzuka kwa ruti ya Libya. Libya ikawa njia pendwa ya kuzamia kwenda Ulaya, ikitumiwa sana na wahamiaji haramu. Miaka ya nyuma, karne ya 20, ruti zilizokuwa mashuhuri ni ruti ya Morocco, ruti ya Algeria na ruti ya Tunisia na ruti ya Misri, na ndiyo maana mataifa hayo yamekuwa na watu wengi zaidi kule Ulaya. Ifahamike pia, raia wanaotoka kusini mwa jangwa la Sahara ili wazamie kwenda Ulaya iliwalazimu kwenda katika moja ya nchi ya Afrika ya Kaskazini, kisha ndiyo safari ya Ulaya ianzie hapo. Na mpaka hii leo nchi za Afrika ya Kaskazini wenyewe wanaziita Maghreb. Mpaka leo hii ndiyo imebaki kuwa njia kuu ya kuzamia unapotaka kuzamia mataifa ya Ulaya. Unaweza kujiuliza kwa nini Libya iwe ndiyo njia pendwa? Hii ni kutokana na sababu kadhaa. Moja, Libya ilikuwa na watu wengi wenye roho ngumu zisizo na uoga, roho za kujitoa muhanga kuingia kwenye biashara hiyo haramu, na watu hao walikuwa wakipenda kutumia ule msemo maarufu wa kule Libya. Wana msemo wao usemao fi Libya kulli shay'in mumkin, maana yake hapa Libya hakuna kinachoshindikana. Pia Libya zamani, enzi za Gaddafi, ilikuwa na hali nzuri ya kiuchumi, hivyo wahamiaji haramu wakishafika Libya na kujikuta hawana fedha za kuendelea na safari kwenda Ulaya, au wakishajua watakaa muda mrefu kusubiri usafiri wa majini kwenda Ulaya, wakawa wanaamua kuingia mitaani kufanya kazi mbalimbali na mwishowe kuamua kubaki tu hapo hapo Libya, nako ni pazuri kama Ulaya. Lakini pia unapoingia ukanda wa kaskazini mwa Afrika, ukanda wa Maghreb, njia ya kupitia Libya kwenda Ulaya inaonekana kuwa njia rahisi zaidi kuliko njia za mataifa mengine huko. Kwa hiyo inakuwa ni faida kubwa kwa wasafirishaji haramu kifedha kutumia njia hiyo, na wahamiaji haramu nao waliipenda njia hiyo kutokana na kutumia muda mfupi tu kufika Ulaya. Na zaidi, baada ya kung'olewa kwa utawala wa Gaddafi, Libya imekuwa na hali ya machafuko, na hivyo mamlaka za ulinzi na usalama zimekuwa na udhaifu kwa namna fulani, udhaifu unaopelekea mitandao ya usafirishaji haramu kupata wepesi zaidi wa kufanya kazi zao. Sababu ya nne ya ongezeko la wahamiaji haramu kule Ulaya ni faida ya bahari kuliunganisha bara la Afrika na bara la Ulaya. Bahari ya Mediterania inapatikana katika nchi nyingi za kaskazini mwa Afrika na nchi nyingi za Ulaya ambazo wahamiaji haramu huwa wanalenga kwenda au kuzitumia kama upenyo wa kuingilia Ulaya. Bahari ya Mediterania ndiyo hutumiwa zaidi na wahamiaji haramu, lakini bahari hii imewatoa uhai wengi miongoni mwa hao wahamiaji haramu. Imekuwa ni bahari ya mauti.
Duniani, wahamiaji haramu njia wanayoipenda zaidi kwa safari zao ni kusafiri kwa kutumia bahari, kwa kutumia boti. Kwa kuwa nchi nyingi wanazotoka wahamiaji haramu kuna bahari, na nchi nyingi wanazolenga kuingia nazo zina bahari. Sasa kuongezeka kwa wahamiaji haramu, hasa baada ya ongezeko la wale wanaotokea kusini mwa jangwa la Sahara, ikapelekea bahari ya Mediterania kupata matukio mengi ya vifo kutokana na boti nyingi za wahamiaji haramu kuzama. Huko mbele tutaona sababu ya boti zao kuzama. Lakini hii mitandao ya usafirishaji haramu haizingatii kabisa usalama wa hao wanaowasafirisha. Kwao huwa ni kawaida kubeba abiria wengi sana kuliko uwezo wa boti wanazozitumia. Huwa wanazidisha idadi kwenye boti kubeba watu wengi ili wapate faida kubwa zaidi. Na mbaya zaidi, hufanya safari zao kwa kutumia boti zisizo na ubora, viboti vidogo vidogo, vibovu tena. Na tena mara nyingi huwapa wale wanaowasafirisha maboya mabovu ya danganya toto ambayo hayana msaada panapotokea ajali. Mbaya zaidi, hizo nchi wanazokwenda pia kuzamia huwa zinafanya doria katika bahari kuwabaini wahamiaji haramu wanapokuwa wanakwenda kwao. Na askari hao wa doria inasemwa kuwa mara nyingi wanapozionaga hizo meli za wahamiaji haramu huwa wanaamua kuzipindua na kuwazamisha wote wafie huko huko baharini, wanamalizana nao hivyo kikatili kabisa. Nani atakayejua? Kesi kama hizo zimeripotiwa sana na kusimuliwa na baadhi ya wahamiaji haramu ambao meli zao zilipinduliwa ili wafe, lakini kwa bahati walifanikiwa kupona. Kwa sheria za kimataifa ni kosa kubwa sana kuwazamisha watu baharini, haijalishi ni wahamiaji haramu au la. Huo ni ukatili na mauaji ya kukusudia, kwa maana zipo taratibu na sheria za kufuatwa pale wanapokamata boti zenye wahamiaji haramu.
The Storybook.
Wahamiaji haramu wa kusini mwa jangwa la Sahara wanatokea pande zote, yaani mataifa ya Afrika ya Magharibi, mataifa ya kusini mwa Afrika, mataifa ya Afrika ya Kati na mataifa ya Afrika ya Mashariki. Ila wengi wao wanatokea zaidi mataifa ya Afrika ya Magharibi, alafu inafuatia Afrika ya Mashariki ambako inawakilishwa zaidi na mataifa mawili, Eritrea na Somalia. Ukiangalia hali ya mataifa hayo ya Afrika ya Magharibi na hali ya mataifa ya Somalia na Eritrea, unapata picha kwa nini zimekuwa na wahamiaji haramu wengi. Mengi kati ya mataifa hayo yana vita, mengine yana majanga ya asili kama ukame na njaa. Mengine hasa mataifa ya Afrika ya Magharibi yana majaribio mengi ya mapinduzi ya kijeshi, umasikini mkubwa, tawala za kidikteta, ukosefu mkubwa wa ajira na kadhia zingine nyingi. Sasa mitandao ya usafirishaji haramu inajua hali za mataifa hayo na matamanio ya wananchi wake kuzamia ughaibuni. Hivyo mawakala wa usafirishaji haramu hujikita zaidi na mataifa hayo kuliko mataifa mengine. Na huko mataifa hayo waliojikita wanakuwa na mawakala ambao ni raia, ili kwa wenyeji wao iwe ni rahisi katika utendaji wao na kuwapata watu. Kazi yao kubwa ni kutafuta wateja, kuandaa taratibu zote za safari, kuhonga wanausalama wa mipakani na kuwavusha wateja wao kwenda nchi nyingine.
And this is where the long road begins, in the desert of Niger, several days' drive from the Libyan border.
Kuna mji unaitwa Agadez, uko nchi ya Niger. Kwa miaka mingi mji wa Agadez ulikuwa ukisifika na kujulikana kwa shughuli za utalii, ila baada ya kuja kwa biashara ya usafirishaji wahamiaji haramu, hasa wa kutokea kusini mwa jangwa la Sahara, sifa na kujulikana kwa mji huo kukabadilika na kuwa maarufu kama kituo kikuu cha kusafirisha wahamiaji haramu. Inasemwa kwa sasa uchumi wa mji wa Agadez unabebwa sana na shughuli za kusafirisha wahamiaji haramu, na toka imekuwa kituo kikuu cha wahamiaji haramu, maendeleo yamekuwa makubwa kuliko wakati mwingine wowote ule. Kwa hiyo kama kuna nchi inabidi upite kabla ya kufika Agadez, basi mtandao wa usafirishaji haramu unakuwa na mawakala. Kwa hivyo kiutaratibu sasa, kama unatokea nchi nyingine ambayo itabidi upite nchi fulani kabla ya kufika mji wa Agadez kule Niger, ambako ndio kitovu cha biashara ya kusafirisha watu kuzamia kwenda Ulaya. Basi mtandao wa usafirishaji haramu unakuwa na mawakala katika kila nchi hizo kwa ajili ya kukupokea na kuhakikisha wanakuvusha kutoka nchi moja kwenda nyingine. Wakala wa nchi fulani atakuhendo unapokuwa ndani ya nchi ile, kisha akikutoa kukuvusha mpaka anakukabidhi kwa wakala mwingine wa nchi inayofuata, naye atakutembeza mpaka umalize nchi hiyo, na unapovuka mpaka kwenda nchi inayofuata anakukabidhi kwa wakala mwingine. Wametengeneza mnyororo wa mawakala ambao watakusafirisha toka nchi moja mpaka nyingine, hatimaye mpaka uende ufike katika mji wa Agadez kule Niger. Mara chache sana kwa wahamiaji haramu kusafiri wenyewe hadi kufika Niger bila ya kusaidiwa na mtandao wa usafirishaji haramu. Ila kutoka pale mji wa Agadez kwenda Maghreb, yaani mataifa ya Afrika ya Kaskazini, hakuna anayesafiri bila msaada ama usimamizi wa mtandao wa usafirishaji haramu. Sasa wahamiaji haramu wakiwa wamefika salama pale Agadez, watakaa kwa siku kadhaa wakisubiri safari. Watasubiri kutegemeana na kutimia kwa idadi yao inayopaswa kutimia ili waanze safari. Na wakati huo wanakuwa wakisubiri maandalizi mengine yanayofanywa na mtandao wao wa usafirishaji unaosimamia safari yao. Kwa hivyo, kwa wakati huo wanasubiri safari, huwa wanatafutiwa malazi pa kulala kama iko ndani ya malipo walioyafanya, au kama haipo basi wenyewe watalazimika kutafuta pa kulala, ambapo wengi wao hulala nje kama chokoraa ili kubana matumizi na kukimbia joto la vyumba ambako wamekusanywa wengi kwenye madanguro ya kuficha wahamiaji haramu. Siku ya safari kuelekea mataifa ya Afrika ya Kaskazini ikifika, mnaitwa na kupakizwa kwenye gari zenye uwazi nyuma, mfano pickup, na kuanza safari ngumu ya kuvuka jangwa la Sahara ili kufika nchi mojawapo kati ya mataifa ya Afrika ya Kaskazini. Na safari hizo huanza usiku mzito, tena huku taa za gari zikiwa zimezimwa ili kuepusha kuwastua askari wanaoweza kukutana nao njiani. Huwa ni safari ya kutisha sana na ngumu, safari ya usiku mzito. Mmejazwa wengi mno kwenye pickup, mmebanana. Gari inaserereka kwenye mchanga wa jangwa huku ikiwa imezimwa taa, tena ikiwa katika mwendo mkali mno, na gari yenyewe ni mbovu, mara nyingine itembee, mara izimike ghafla, ianze kusukwasukwa kutengenezwa. Wakati huo hofu ni kubwa sana, maana ni safari ya kupenya penya mkihangaika kukwepa askari. Kukicha mchana, jua la jangwani ni kali mno na joto lake ni la kuunguza sana, na hapo maji hakuna pa kuyapata. Njaa ikiuma, chakula ni ngumu kukipata. Upepo wa jangwani ni mkali na hurusha mchanga ambao ukikutandika usoni au mwilini huichakaza ngozi yako na kuichubua kwelikweli. Safari hizi za jangwani huwa ni ngumu zaidi kwa wahamiaji haramu kuliko hata zile za baharini kule Mediterania. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, wahamiaji haramu wengi hufariki wakivuka jangwa la Sahara kuliko bahari ya Mediterania. Vifo vinavyotokea jangwani ni mara mbili ya vifo vinavyotokea baharini. Vifo hivyo ni vingi sana. Mfano, kwa mujibu wa takwimu za International Organization of Migration IMO zinasema mwaka wa 2024 ndio mwaka ambao katika safari za wahamiaji haramu wamekufa watu wengi zaidi, na idadi ilifika vifo 8983. Unaweza kujiuliza, kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini wafe wakati wa safari hizo? Jibu ni kwamba moja, idadi ya wahamiaji haramu wanaojazwa ndani ya gari moja la pickup huwa ni kubwa sana kupita kiasi. Mfano, kwenye gari yenye uwezo wa kubeba watu 8, mtandao wa usafirishaji haramu wanaweza kupakia mara mbili ya idadi hiyo. Yaani, gari ya kubeba watu 8 hupakiwa watu 15 hadi 30 wakati mwingine. Kwa hivyo, wale wanaokaa pembezoni katika kingo za gari wanakuwa kwenye hatari kubwa ya kuangushwa njiani na kufia jangwani, kwa maana gari inakuwa kwenye mwendo mkubwa, na kama si kwa tatizo maalum basi haisimami popote, haijalishi idadi ya watu inaowaangusha njiani wakati inakimbia.
Na huwa wanatembea umbali mrefu sana pasipo kupumzika. Kwa hiyo wanaoanguka njiani huwa ni wale ambao kutokana na spidi na gari kuyumba, mara nyingine watu huyumba nao na kuanguka, au wengine kutokana na uchovu wa njaa, kuchoka na jua la jangwani na kutembea umbali mrefu bila kupumzika, hujikuta wanasinzia au kuishiwa nguvu na kuporomoka kuanguka. Ukianguka umeyataka mwenyewe, unaachwa hapo hapo, gari inaendelea mwendo mdundo na safari. Mbili, sababu za vifo hutokana na uwepo wa makundi ya wahalifu njiani, hasa waasi na wanausalama ambao si waaminifu, ambao wakizikamata gari hizo wanawaua hao wahamiaji haramu ikiwa watashindwa kutoa pesa kuwapa rushwa. Au yaweza usitoe pesa lakini ukatoa mali ya thamani unayomiliki, mfano saa, mikufu au simu. Askari hao au wahalifu huwaua hao wahamiaji haramu wakiamini wamegoma kutoa mali zao na wamezificha sehemu za siri, kwani mara nyingi huzibeba fedha ama mali ambazo ni lazima ziwe kianzio cha maisha huko wanakokwenda, na wao wanakitaka hiko hiko kianzio chako cha maisha, na wao wakaanzie maisha nyumbani kwao. Na mara nyingi unakuta ambush hizo wanazokuwa wanapigwa inakuwa ni mpango wa njama tu uliopangwa kati ya makundi hayo ya majambazi au waasi au askari wasio waaminifu wakishirikiana na mtandao wa usafirishaji haramu, kwa maana wanajua hata kama watakubana wewe wakukabe utoe pesa kiasi wakakuua, hakuna yoyote atakayefuatilia wala kujali. Cha tatu kinachosababisha vifo ni tabia ya mtandao wa usafirishaji haramu kuwatelekeza hao wahamiaji haramu njiani na kuwaacha waendelee na safari kwa miguu, au wakishindwa wanalazimika kuishia njiani na kuwaacha waendelee na safari kwa miguu, ambapo wengi wao hushindwa kuhimili safari ya jangwani kwa miguu, hufia hapo hapo jangwani. Wengi huwa wanawashusha kwa sababu wanapofika katikati ya safari huwa wanawafanyia mambo ya dhulma. Huwa wanaanza kuwadai pesa zaidi kuliko zile walizokubaliana nao mwanzo wakati wanaanza safari. Mara nyingine wale ambao wanakuwa wameunganishwa na hiyo mitandao ya usafirishaji haramu huwa wanakuwa wamezulumiwa na mawakala wa nchini kwao, waliwadanganya pesa walizowapa wamewapa hawa wasafirishaji, lakini si kweli. Au mara nyingine hawa wasafirishaji haramu huleta tamaa tu za ziada na kudai pesa zaidi, na usipokuwa nayo ya kutoa wanakushusha na kukutelekeza hapo jangwani. Basi watakaoendelea na safari kwa gari na kufanikiwa kuvuka na kuingia nchi husika wanayokwenda ya kule Afrika ya Kaskazini, watasubiri kwa muda fulani kupata nafasi ya boti ili sasa kuanza safari ya kwenda Ulaya. Inaweza kuchukua wiki hadi miezi kadhaa ukikaa ukisubiri, ila mara nyingi mwaka hauwezi kufika. Inapofika wakati wa kuanza safari za baharini, kuikatiza bahari ya Mediterania kuitafuta Ulaya, safari yake nayo huwa ni ngumu. Kwenye kuvuka bahari ya Mediterania kuna ruti tatu ambazo: moja, njia ya magharibi ya Mediterania. Hii inaanzia mataifa ya Algeria na Morocco kuelekea Ulaya, ambapo utaingia Ulaya kupitia taifa la Hispania. Ya pili ni njia ya kati ya Mediterania. Hii inaanzia mataifa ya Algeria, Misri na Libya na Tunisia kuelekea mataifa ya Italia na Malta. Na njia ya tatu ni njia ya mashariki mwa bahari ya Mediterania, ila njia hii mara nyingi haitumiwi na Waafrika, inatumiwa na wahamiaji haramu kutoka bara la Asia kuelekea Ulaya katika mataifa ya Ugiriki na Cyprus. Katika ruti tatu hizo, ruti ya mashariki na ruti ya kati ndiyo hatari zaidi, ambazo ndio vifo vingi zaidi hutokea. Sasa nafasi ya boti ikishapatikana kwa kundi la wahamiaji haramu fulani, mmojawapo atachukuliwa na kuelekezwa jinsi gani ya kuendesha boti, maelekezo machache ya dakika chache tu hapo hapo, na anaelekezwa pa kuwashia boti ni hapa, na ili iende mbele fanya hivi, na uelekeo wa kwenda geukia huku. Kisha mwisho wa kozi fupi ya unahodha, uko tayari kuwabeba wenzio kwenye boti wapeleke mkafie mbele. Na nahodha huyo mpya wa kuungaunga anaelekezwa pia kibonyezeo cha kutoa ishara au namna nyingine yoyote ya kutoa ishara kwa doria ya nchi husika ya Ulaya pale wanapolenga kwenda kuzamia. Wakifika ufukweni, wale wahamiaji haramu huwa wanajiandaa kupokewa na askari wa nchi ile, hawajiandai kuingia kinyemela. Kwa hivyo hutoa ishara fulani ambayo askari watakuja kuidaka boti yao na kuwakamata. Kisha ufundi wa kujielezea ndio utakaokufanya uruhusiwe kubaki katika nchi ile. Mara nyingi inafanywa hivyo na mitandao ya usafirishaji haramu ili wapokelewe na kupewa hifadhi kwa mujibu wa sheria za kimataifa na sheria za kitaifa za nchi husika. Hapo wakipokelewa watapelekwa kwenye kambi maalum za wahamiaji haramu na mchujo utafuata ili kujua wenye sifa za kupewa hifadhi ya kudumu. Mfano, wenye matishio ya kuuliwa na mamlaka au serikali za huko walikotoka watapokelewa na kupewa hifadhi ya kudumu katika taifa hilo. Na wakiwa makambini huko wakipokelewa, wengi sasa hutoroka na kuingia mtaani kuanza kutafuta maisha mapya au kuendelea na safari kuelekea nchi nyingine ya Ulaya wanayoikusudia kwenda. Kwa hiyo hapo lengo la kufika Ulaya litakuwa limetimia. Sasa hapo kwenye kuvuka maji nako kunakuwa na majanga ya boti kuzama au kuzamishwa makusudi, na sababu huwa ni zile zile. Moja, idadi ya wahamiaji haramu kuwa wengi kuliko uwezo wa boti. Kwa hivyo boti nyingi huelemewa na ikikutana na hitilafu, mchafuko mdogo tu wa bahari, basi habari inaishia hapo. Pia kwa vile nahodha wa kuendesha boti hizo huwa ni mhamiaji haramu mwenzao ambaye hajui chochote kwenye elimu ya unahodha na uendeshaji wa meli, ila amepewa mafunzo ya haraka haraka ya dakika chache tu, basi safari zao huwa ni za kubahatisha sana na meli nyingi hujikuta zikiishia kuzama.
The Story Book.
Ziko shuhuda mbalimbali za wahamiaji haramu ambao wanasimulia hadithi zao za maumivu za maisha yao na yaliyowakumba walipofanya uzamiaji. Hapa tutayasikia mengi ya kutisha kama vile zile kesi za uwepo wa soko la watumwa kule Libya hadi hii leo, na mikasa ya dhulma zinazofanywa na mitandao ya usafirishaji haramu kwa hawa watu dhalili wanaohaha kutafuta maisha. Iko hadithi ya kijana Yaya wa miaka 24. Hapa nifafanue jambo moja kidogo. Hawa waliohojiwa kwa ajili ya kutupa hizi taarifa za yale yanayotokea katika hizi safari za usafirishaji haramu, wengi wao wamefichwa sura zao kwa makusudi, wamefichwa na majina yao hutajwa kwa jina moja tu, tena linaweza likawa ni jina la AKA, si jina halisi. Hii ni kutokana biashara hii ya usafirishaji haramu ni hatari mno, na unapoiingilia kutoa siri zake, mara nyingi hatima yako huwa ni kifo. Kwa hivyo wengi katika wale ambao wanasimuliaga yale walioyapitia huko hufichwa identity zao. Basi iko hadithi hii ya kijana Yaya mwenye umri wa miaka 24 aliyekwama katika mji wa Agadez kule Niger. Huyu kijana mdogo ni raia wa taifa la Senegal ambaye aliamua naye kufanya jaribio la kuzamia kwenda Ulaya, na aliwashirikisha wazazi wake juu ya hiyo nia yake kabla ya kuanza safari yake, na wakampa baraka zote. Sababu kuu iliyomsukuma Yaya kufanya hivyo ni kuzuka kwa mapigano kati ya waasi na majeshi ya serikali, na hivyo kama familia ikapelekea kupoteza mashamba waliokuwa wakiyategemea kuendesha maisha yao. Yaya ambaye ni mtoto wa kwanza tena wa kiume katika familia yao akafikia maamuzi ya kutaka kwenda kujaribu kutafuta maisha Ulaya ili akishafanikiwa kimaisha aweze kuisaidia familia yake. Basi mara moja familia wakaanza kudunduliza fedha za safari hiyo, na iliwachukua mwaka mmoja kutimiza kiasi cha pesa CFA 200,000 ambacho ni sawa na dola za Kimarekani 332. Yaya aliamini pesa hiyo itamtosha. Kwa bahati mbaya hakufanya utafiti sahihi ni kiasi gani cha fedha anachotakiwa kuwa nacho kitachoweza kumsafirisha kutoka hapo alipo mpaka kufika Ulaya. Basi akaungana na vijana wengine kutoka kijijini kwao, kwa pamoja wakaanza safari wanaitafuta Ulaya. Na hawakutumia mtandao wowote wa usafirishaji haramu.
Kama wangetumia mtandao wa usafirishaji haramu, basi wangepewa makadirio ya fedha wanazotakiwa kujiandaa nazo. Safari ilipoanza iliwabidi kutoka Senegal kwanza kuelekea taifa la Mali. Huko walienda na wakafika salama. Wakaendelea na safari yao kuelekea nchi ya pili ambayo ilikuwa ni nchi ya Burkina Faso, nako wakafika salama. Wakaanza tena safari ya kuelekea nchi ya tatu ambayo ilikuwa ni Niger. Hapa ndio wakaanza kuonja joto ya jiwe, kwani wakiwa njiani kuelekea mpakani mwa Niger na Burkina Faso, basi lao walilopanda lilisimamishwa na wanajeshi wa Burkina Faso. Wanajeshi wakaingia ndani ya basi hilo kwa mkwara na kuanza kuwashusha mmoja mmoja wanayemhisi huyu ni mzamiaji aliyeko kwenye safari ya kuelekea Ulaya, na wakina Yaya ilikuwa ni miongoni mwa walioshushwa. Wanajeshi hao ni wazoefu wa kuwabaini wahamiaji haramu, kwa hivyo wakawachambua mmoja baada ya mwingine, wakawashusha wengi katika wale ambao kweli ni wahamiaji haramu. Wanajeshi hao wakikukamata hawataki kingine chochote zaidi ya rushwa ya fedha au mali yenye thamani tu. Bila hivyo safari inaishia hapo hapo, wanakurudisha nyumbani. Ila kabla ya kurudishwa nyumbani, utakapokamatwa utatupwa gerezani na kuteswa sana, na muda mwingine hata kuuliwa kabisa. Ziko habari za watu waliokamatwa kisha unachukuliwa mfuko wa nylon halafu unaunguzwa kwa moto, au mpira unaunguzwa kwa moto, ule uji wake wa moto unavomwagika unamwagiwa kichwani ukiteswa namna hiyo. Wengi hukutwa na mauti hapo hapo kwa maumivu makali. Basi Yaya na wenzake wakatoa rushwa ya fedha kiasi cha CFA 10 hadi 15 hivi. Ilikuwa jinsi unavyojieleza ndio watakuchagulia utoe kiasi gani cha fedha. Basi baada ya kutoa rushwa wakaendelea na safari yao, wakafanikiwa kuvuka mpaka. Sasa wakaingia Niger, ule mji ambao ni kituo kikuu cha biashara ya usafirishaji haramu, mji wa Agadez. Hapo wakapokelewa na madalali wa malazi pamoja na mitandao ya usafirishaji haramu. Hapa ndio wakajua kiasi walichobakia nacho hakiwezi kutosha hata kufika Libya tu. Sasa ikawalazimu kukwamia hapo. Walichofanya, wakatumia kiasi walichobaki nacho kulipa malazi na chakula, wakati huo wakiwashawishi familia zao kudunduliza tena pesa ili wawatumie waweze kuendelea na safari ya kufika Libya. Walishajua kuwa huko Libya wanaweza kupata kazi ya kuwaingizia kipato na hivyo watabaki hapo tu Libya. Wakaamua kuahirisha safari yao ya kuelekea Ulaya. Basi wakapelekwa kwenye chumba cha kulala chenye ukubwa wa mita 2 kwa 3. Humo ndani wakasukumizwa kujazwa wengi, watu 45. Hata hewa ya kupumua ikawa haipatikani, joto likawa kali, pa kukanyaga hakuna, na hakuna vitanda zaidi ya mikeka tu, virago vimefunikwa chini. Ilikuwa ni mateso zaidi ya mtu aliyetupwa gerezani. Yaya mpaka anahojiwa na shirika lisilo la kiserikali la Oxfam, ilikuwa imeshapita miezi miwili akiishi kwa shida ndani ya chumba hicho cha mateso, haelewi hatima yake itakuwa ni nini. Majuto ndani yake yalikuwa ni makubwa mno. Aliishi kwa shida ndani ya kijichumba kile kidogo na wale watu 45. Ikawa ni kawaida sana kupitisha siku kwake bila kula. Katika kile kijichumba ukikaa hata usingizi hupati kwa madhila yake na shida za humo ndani. Na kila siku ilikuwa ni kuambukizana tu magonjwa ya kuambukizwa. Na kupata dawa utaipata wapi? Hospitali utakwenda wapi? Yaya hadithi yake ikaishia kwenye mkwamo huo wa mateso pale mji wa Agadez. Safari ya matumaini ya kwenda Ulaya ikafia hapo. Kipo kisa chingine cha anayeitwa Andrew, kijana wa miaka 24 aliyefanikiwa kuzamia nchi ya Italia. Alikuwa ni kijana raia wa Nigeria anayetokea jimbo linaloitwa Edo. Andrew ndoto yake ya kuhamia Ulaya ilianza baada ya kufeli na kushindwa kuendelea na masomo ya chuo kikuu. Akaona bora akajaribu kutafuta maisha huko Ulaya. Pia alikuwa akitamani kwa muda mrefu kwenda Ulaya sababu wazazi wake walikuwa wakiishi Ujerumani. Lakini kwa sababu zisizojulikana wazazi wao huko Ujerumani walikuwa wakituma tu pesa ya matumizi kwa watoto wao huku Nigeria, lakini hawataki watoto wao watoke Nigeria kwenda kuishi nao huko Ujerumani. Kwa Kwa hivyo Andrew alipoamua kutaka kuzamia kwenda Italia, hakuwashirikisha wazazi wake juu ya mpango wa safari hii, akamshirikisha mdogo wake na mchumba wake tu. Andrew safari yake ilikuwa chini ya mtandao wa usafirishaji haramu, na walikubaliana awalipe kiasi cha dola za Kimarekani 1750. Pesa hiyo akaambiwa itamfikisha mpaka Ulaya. Na haikumsumbua kuipata pesa hiyo, sababu wazazi wake walikuwa wakidhani kwamba Andrew bado anaendelea na masomo ya chuo, kwa hivyo wakawa wakimtumia pesa za matumizi chuoni na ada. Kumbe yeye yuko mtaani ameshafeli chuo, hivyo akatumia pesa hizo kuzichanga kwa ajili ya hiyo safari yake. Tarehe 26 Novemba mwaka 2015, muda wa saa 12 jioni, Andrew akaanza safari ya kuelekea eneo la mihadi ya makutano, ambapo aliwakuta wenzake wengine 21. Wanaume walikuwa 9 na wanawake 12. Wote wakapanda gari aina ya Hiace yenye uwezo wa kubeba watu 16, lakini wakabanana humo watu 21 kuanza safari. Gari ikaondoka na kuelekea mpaka Abuja, Nigeria. Ilikuwa ni safari ya umbali wa kilomita 482. Njiani walisimamishwa mara kadhaa na askari, ila hawakukaguliwa wala kuulizwa lolote la maana. Waliona tu dereva akimalizana na hao askari kwa kuwapa rushwa. Walipofika salama mji wa Abuja, wakashuka na kupanda Hiace nyingine iliyokuwa ikiwasubiri. Wakaanza safari ya kuelekea mji wa Kano kule Nigeria, ambako ni umbali mwingine wa kilomita 429. Nako walikuwa kila wakisimamishwa na askari, waliona dereva akitoa mlungula, askari anakula rushwa na anawaachia waendelee na safari bila ya kuwakagua. Wakafika salama huko Kano, wakashuka na kupanda gari ndogo aina ya Volkswagen Passat Sedan yenye uwezo wa kubeba watu watano. Gari hizo zilikuwa tano zimefanya msafara zikiwasubiri wao, kwa hivyo kila gari moja ilibeba angalau watu wanne. Safari ikaendelea hivyo kwa kuungaunga kuelekea Katsina, Nigeria, ambako ni mji wa umbali wa kilomita 176. Huko ni mpakani mwa Nigeria na nchi ya Niger. Nako wakafika salama karibu kabisa na mpakani. Wakashuka na kuona pikipiki kadhaa zikitokea mafichoni. Wakapanda pikipiki zile haraka haraka, wawili wawili, wakabebana mshikaki na kuanza safari. Hapo wakala wa mtandao wa usafirishaji wa pale Nigeria akawa amemaliza kazi yake. Amewabeba kwa magari matatu wakitoka hili kwenda lingine, hili lingine, mpaka wamefika mpakani Nigeria. Pale kawapandisha bodaboda wavuke mpaka sasa. Pikipiki zilipovuka mpaka na kuingia katika ardhi ya Niger, wakasimamishwa na askari wa mpakani. Kiongozi wa msafara ambaye alikuwa ni mmoja wa dereva wa pikipiki zile akawapa fedha yenye thamani ya sawa na dola za Kimarekani 110. Rushwa iliendelea kama kawaida na wakaruhusiwa kuendelea na safari yao. Wakina Andrew wakafikishwa nyumba fulani iliyoko katika kijiji cha Maradi, karibu kabisa na mpakani. Wakaambiwa wasubiri hapo kufuatwa na gari kwa ajili ya kuendelea na safari. Hapo ikawa ni tayari imefika tarehe 28 Novemba mwaka 2015. Zilipita siku tatu ndiyo gari walioambiwa itawafuata ikaja kuwafuata. Na ilipofika wiki ya kwanza ya mwezi Disemba ndiyo safari ikaanza tena. Na mwelekeo ilikuwa ni kwenda mji wa Agadez kule Niger. Hapo wakafanya safari na kufika salama. Na kwa sababu malazi yalikuwa ni juu ya ule mtandao unaowasafirisha, wakakuta vyumba wameandaliwa, vyumba viwili, kimoja cha wanawake, kimoja cha wanaume. Na ukaaji ulikuwa ni ule ule wa kurundikana. Mazingira ya vyumba hivyo hayakuwa rafiki, kwa maana waliwakuta wenzao wengine wakitokea mataifa mengine tayari wamo katika vyumba vile. Walikuwa ni kutokea mataifa ya Senegal, Cameroon, Ghana, Guinea na Ivory Coast. Andrew akaanza kuona hali inakuwa tete sasa, ila akajipa moyo ni mateso ya muda mfupi kabla afike Ulaya kwenye mafanikio na starehe anazoziota. Wiki mbili wakina Andrew alikaa pale mji wa Agadez, na ilimbidi Andrew awe analala nje kama chokoraa ili angalau apate usingizi, kwa maana ndani ya vyumba vile hakukaliki, hali ni mbaya mno, msongamano ni mkubwa, harufu ni kali, watu hawaogi na wengine wana magonjwa, usafi haufanyiki.
Kulikuwa na kila aina ya kadhia. Ulikuwa wakati mgumu sana kwake, ikizingatiwa chakula walikuwa wakijitegemea na pesa aliyobeba tayari imebakia kidogo sana. Hofu ni kwamba pesa hiyo isije kuisha kabla hawajafika huko Ulaya. Hana pengine pa kupata fedha. Siku moja gari aina ya pickup ikafika na kuwapakia zaidi ya watu 25. Akashangaa sana sababu humo humo ndani walipopakiwa kwenye gari hiyo kulikuwa kumepakiwa madumu ya mafuta na madumu ya maji kwa ajili ya kufanikisha safari kuvuka jangwa kuitafuta nchi ya Libya. Safari mpya kutoka pale Niger kwenda Libya. Wanawake na watoto waliwekwa katikati ya ile bodi ya pickup, huku wanaume wakikaa pembezoni mwa ile bodi ya pickup kule nyuma. Pembezoni ambako ndio kuna hatari kubwa ya kuangushwa njiani, na ukianguka gari haisimami, utaachwa ufie hapo. Basi wakaanza safari, na njiani wakiwa wametembea kidogo wakasimamishwa na wanausalama wa nchi ile ya Niger. Kila mhamiaji haramu akaambiwa atoe fedha yenye thamani ya dola za Kimarekani 7 ili asishushwe. Na Andrew akabaki kutumbua macho, sababu alijua mtandao wa usafirishaji haramu ndio wenye jukumu la kutoa hizo fedha kama rushwa, kama ilivyokuwa kule nyuma mwanzo wa safari. Andrew akashuhudia wasiolipa wakishushwa na kupigwa sana, wakilazimishwa watoe pesa kilazima. Na hivyo hakuwa na namna zaidi ya yeye pia kutoa pesa hiyo kutoka kwenye akiba yake. Walioshushwa wote, hata ambao hawakuwa na pesa ya kulipa, baadaye wakarudishwa ndani ya gari na kuonekana ulikuwa ni mkwara mkali wa kuwatishia tu, ingawa walipigwa sana. Wakina Andrew walitumia siku 6 kuvuka jangwa la Sahara mpaka kuingia Libya. Ilikuwa safari ngumu sana, na kweli yeye naye alishuhudia wenzake wengine katika gari ile wakianguka njiani kutokana na mwendo kuwa mkali sana, na gari haikusimama, iliwaacha, na kupumzika ilikuwa ni mara chache njiani. Hivyo watu wengi waliokuwa wakiangushwa na gari ilitokana na wengine kusinzia. Mbali na watu walioangushwa na gari waliopanda wao, njiani waliyapita mabaki mengi ya miili ya watu waliokufa ambao waliangushwa na magari mengine yaliyopita maeneo hayo siku za nyuma. Basi wakina Andrew wakafika mji wa Alcatron, mpakani kabisa na jangwa la Sahara. Hapo wakapokelewa na mwenye mtandao wa usafirishaji haramu ambaye alikuwa ni raia wa Kamerun. Na wakina Andrew wakashangazwa tena baada ya kuambiwa wanatakiwa kutoa tena fedha ili kugharimia gharama za safari ya kutoka Agadez pale Niger kuja Alcatron hapo Libya. Ilikuwa ni kudaiwa fedha ya ziada wakati wameshalipia huko mwanzo. Andrew alipotoa ile dola 1750 aliambiwa pesa ile itatosha kumsafirisha mpaka afike Ulaya. Katikati ya safari anadaiwa kutoa pesa. Na wakadaiwa watoe tena fedha nyingine kwa ajili ya safari ya kutokea pale walipo sasa Libya kwenda Ulaya, na asiyetoa atateswa hata kiasi afe. Na walikuwa wakiruhusu piga simu kwa ndugu jamaa na rafiki zako waombe wakutumie fedha benki ama kwa njia ya Western Union. Humo waliohifadhiwa ilikuwa ni kama jela. Wakachukuliwa wakati huo na kwenda kufungwa katika nyumba fulani. Pale walipohifadhiwa ilikuwa ni kama jela, kwa sababu ilikuwa hauruhusiwi kuondoka. Hata kama ikitokea ukasema kwamba hutaki tena kuendelea na safari ya kwenda huko Ulaya, hapana, hautoruhusiwa kutoka. Andrew anasema waliishi kama mateka, na hicho kiasi kipya walichotakiwa kulipa ilikuwa ndio kama pesa ya kujikomboa. Ila bahati nzuri kwa Andrew na baadhi ya wenzake wakaambiwa majina yao yanaonekana wao hawadaiwi, na wakaelewa kwamba mawakala wa wenzi wao walifanya uhuni kwa kupokea fedha na kutoa nusu kwa wale mawakala wa kuwasafirisha. Huu utapeli wa namna hii upo sana na unawaumiza sana wahamiaji haramu. Ikizingatiwa zaidi, hupewi risiti wala uthibitisho kwamba ulitoa gharama kamili ya kusafirishwa safari yako mpaka ufikishwe. Na Andrew wiki moja aliyokaa hapo kusubiria usafiri, alishuhudia wenzake wawili wakifariki kutokana na kushindwa kuhimili mateso makali wanayoyapitia pale walipofungiwa. Ukifa, miili yao ilikuwa ikienda kutupwa jangwani, na ndio inakuwa mwisho wa historia yako. Wadaiwa waliokuwa wanakaa muda mrefu bila kufa Wenye uwezo wa kuhimili yale mateso na wanaoonekana hawana dalili ya kulipa walikuwa wakipelekwa sokoni na kuuzwa kama watumwa. Tunaamini zama za utumwa zimekwisha, ila niamini mimi, ziko sehemu nyingi duniani utumwa unaendelea. Siku moja isiyo na jina, kama bahati, likaja basi kubwa kwa ajili ya kuwachukua, na wakina Andrew wakapakiwa kwenye basi hilo na safari ya kuelekea mji wa Sabha ikaanza. Safari ya umbali wa kilomita 333. Huko wakafika salama na kusubiria usafiri mwingine wa kuelekea mji wa Tripoli ambako ni umbali wa kilomita 777. Walisubiri usafiri wa kuelekea Tripoli kwa wiki 3 na hatimaye ndio ukaja, na ulikuwa ni usafiri wa kitofauti sana, kwani lilikuwa ni lori la mafuta ambalo tenki lake lilikuwa tupu na kina Andrew walitakiwa wasafirishwe kwa kukaa humo ndani ya tenki hilo. Safari ya kuelekea Tripoli ikaanza usiku. Safari ndani ya tenki lile ilikuwa ni ya mateso mno, na kulivyokucha wakawa wamefika Tripoli. Waliposhushwa toka katika lile tenki la mafuta, wakakuta gari kadhaa aina ya Hyundai zikiwasubiri. Wameungaunga magari mengi, lakini yalikuwa ni mikweche mibovu, ila hapo sasa ndio angalau wakapanda gari zuri, maana hizo Hyundai zilikuwa ni toleo jipya. Safari ilikuwa mwelekeo nje ya mji wa Tripoli katika maskani kuu ya mitandao mbalimbali ya usafirishaji haramu. Wakafika salama, wakapatiwa vyumba cha wanaume na cha wanawake, na vilikuwa na nafuu kubwa kulinganishwa na vile vyumba walivyopewa kule Agadez. Kiufupi, vyumba vyote walivyoishi Libya vilikuwa vinalalika kwa sababu vilikuwa ni vikubwa na walikuwa watu ni wachache angalau, si wengi sana. Hapo wakina Andrew wakakaa mwezi mzima kusubiri usafiri wa kuwapeleka mji wa pwani ya Sabratha ambako ni kilomita 76. Walipofika mji huo sasa ndio hapo walitakiwa waanze safari ya boti kuanza kuitafuta Ulaya. Walipofika hapo, Andrew akaambiwa anadaiwa gharama ya kumtoa miji yote waliopita nyuma pamoja na gharama ya kumpeleka Italia. Akakumbuka kilichowakuta wenzie kule Alcatron na kujua sasa ni zamu yake. Wakala wake wa Nigeria kamfanyia uhuni, hakulipa pesa kamili inayomfanya afike mpaka Italia. Alilipa pesa ambayo inaishia pale Libya. Hapo Libya sasa anatakiwa atoe pesa ya kumsafirisha ndani ya miji ya Libya na ya kumsafirisha kutoka hapo Libya kwenda Ulaya. Na bahati mbaya kwake hakuwa na hicho kiasi alichotajiwa anatakiwa kutoa, ilikuwa ni dola za Kimarekani 2500. Na akikumbuka hajawashirikisha wazazi wake, akawa akizidi kuchanganyikiwa zaidi, kwani ni nani atamuomba msaada? Akawaomba wale wanaomdai awasiliane na ndugu zake walioko Nigeria ili wamtumie hiyo fedha wanaomdai. Bahati mbaya kwake, mdogo wake na yule mchumba wake hawakuwa na hiyo fedha wala namna ya kuweza kuipata kwa haraka. Hapo akajikuta amebakia na chaguo moja tu la kuwakimbilia wazazi wake kuwaomba msaada. Alipokuwa akichelewa kuipata fedha ile, mateso yakaanza dhidi yake, pamoja na vitisho vya kwamba watampeleka wakamuuze kama mtumwa. Andrew akainua mikono juu na kuwapigia simu wazazi wake na kuwaeleza ukweli wote. Wazazi wake kwa bahati nzuri walimuelewa na kumtumia hiyo fedha anayodaiwa. Hapo Andrew alikuwa ameshapitishwa kwenye tanuru la mateso kwa siku 10 mfululizo. Basi Andrew akawa huru na kusubiria usafiri wa kumpeleka ufukweni katika kambi ya wahamiaji haramu wanaosubiri boti waanze safari ya kwenda Ulaya. Siku chache mbele usafiri huo ukafika na kuanza safari ya kuelekea huko. Tumaini la kutimiza azma yake likawa kubwa zaidi baada ya kuona ameshafika katika bahari ya Mediterania. Kinachomtenganisha yeye na Ulaya ni bahari ile tu. Hapo ilikuwa ni March mwaka wa 2016 na alikuwa hajui ni lini jina lake litaitwa aende kupanda boti. Boti zile zinakuja na mnapanga foleni kwenda kupanda, mpaka uitwe jina ndio ukapande. Andrew akasubiri kwa zaidi ya miezi 5, ikafika mwezi Agasti ndio jina lake likaitwa pamoja na wenzake wengine 100. Na wakati wote huo alikuwa akitegemea fedha kutoka kwa wazazi wake ndio zimsaidie kuishi hiyo miezi yote 5. Nahodha wa boti yao alikuwa ni mhamiaji haramu mwenzao.
Akachaguliwa naye haraka haraka hivyo hivyo. Alikuwa ni kijana raia wa Gambia. Akafundishwa haraka haraka kwa dakika chache tu jinsi ya kuendesha boti. Basi na walivyoingia tu, safari ya majini ikaanza. Mungu si Athumani, wakasafiri salama mpaka wakafika fukwe za Italia. Na walipoingia tu mpakani mwa Italia, wakatoa ishara kwa wanausalama wa Italia, ishara ya kuomba msaada, waje wadakwe, waokolewe, wapokewe. Andrew akawa amefika Italia na kuanza taratibu za kuomba hifadhi. Akatoa sababu za uongo ili kuzishawishi mamlaka za Italia zikubali kumpokea. Kwa bahati maelezo yake yakawaridhisha na wakakubali kumpokea, na mpaka hii leo Andrew anaishi mji wa Capri huko Italia. Safari aliyotegemea itadumu kwa miezi 3 ikawa ni safari ya mateso mazito kwa miezi 9. Binafsi yake Andrew mpaka hii leo akiongea hashauri kabisa wa Afrika kujaribu kuzamia kwenda Ulaya. Anasema hilo ni jaribio la kifo. Kupitia hizo shuhuda mbili waweza kupata picha jinsi safari za wahamiaji haramu zinavyokuwa. Ni safari za mateso na kifo cha kujitoa muhanga.
The Story Book.